Bwana Yesu asifiwe. Moja, Tehila hii ya nguvu itaruka juu. 2, 3, 4, 5, 6, 6 na nusu, 6 na robo tatu, 7. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa tunaweza kukaa kwa amani ya Yesu. Tukae kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tehila ni neno la kiufunuo, lilitamkwa siku ya saba walipokuwa wana wa Israeli wanazunguka kuta za Yeriko. Israeli ilikuwa ina vijana tu wa kiume ambao walikuwa na nguvu ya kwenda vitani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini walikuwa hawana mafunzo ya kuweza kupigana na watu wa Yeriko. Hivyo Mungu akawapigania kwa kelele ya Tehila. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Watakatifu, usikariri namna ambavyo utakuwa unapigana vita zako za rohoni. Kuna vita zako za rohoni zitataka nyimbo za sifa. Utaachilia nyimbo za sifa na utashangaa unashinda vita zako za rohoni. Natamani wakati nafundisha watu wakawa wanatweta wanaomba, watu wakawa wanaomba, ndani yao vitu vinavyoachiliwa na madhabahu wakawa wanavipokea, naambia Mungu, kilicho cha kwangu kisiniponyoke. Umeshapoteza muda mwingi sana, hatuna muda wa kuendelea kupoteza. Bwana Yesu apewe sifa. Ninamwomba Mungu akusaidie usipoteze hata sekunde moja ya maisha yako. Wakati nafundisha, meditate. You have to pray every time, every minute, every second. Moyo wako ukiacha kufanya ndani yako, jichukulie kama unaenda kufa. Bwana Yesu asifiwe. Tell the Holy Spirit, Roho Mtakatifu, omba ndani yangu. Mwambie Roho Mtakatifu, saidia moyo wangu kuomba. Nataka nikwambie ibada ya leo ni ya tofauti na kila kitu ni cha tofauti. Mungu anakwenda kugusa maisha yako kwa namna ya tofauti. Nakwambia kila ibada ni nafasi yako ya kukua kiroho. Kila ibada ni nafasi yako ya kusogea hatua katika ulimwengu wa roho. Kwa kuwa umekuja leo na kuombea kwa Mungu, usiondoke kama ulivyokuja. God is good all the times. The Holy Spirit is here. Ni siku nzuri Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Nianze na kukukumbusha hichi kitu labda umesahau. Mtakatifu, kuwahi ibada ni ibada. Amina, kuwahi ibada ni utii. Kuwahi ibada kutakusaidia sana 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 kwenye maisha yako ya kiroho. Ukishindwa kuwa punctual kanisani, huko kwingine kote hata ukiwa punctual hakuna kitu kitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Ibada inaanza saa 3 ili ujiandae. Kuna watu waandae hata watoto, lakini bado hiyo saa 3 inafika juu ya alama, bado hujafika kanisani. Mungu akusaidie sana, saa 3 kamili uwe ndani ya nyumba ya Mungu. Maana malaika wanaochukua roho za ulimwengu wa roho, wao wanajua muda mliokubaliana. Mmesema mnaanza saa 3, saa 3 malaika wako pale, lakini ndio watu wanajivuta. Kwa hiyo nikushauri mtu wa Mungu, na nikwambie hii ni amri, sio ushauri. Wahi ibada kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwahi ibada vitu vinawahi kuanza, vinawahi kuisha. God is good. Una amani. Wangapi watawahi Jumapili ijayo? Tamko la kimadhabahu. Tupungiane mkono. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tumepungiana, lakini kuna wengine wanasema mtumishi, mimi saa 4. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka shule ulipokuwa unawahi kwa sababu kulikuwa kuna fimbo? Tukikupiga hapa hatujatoka rohoni, ila tu tunaogopa kutoka kwenye gazeti. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wameanza kuchapa kanisani. Mungu akusaidie sana uanze kuheshimu ibada. Let us be beyond serious kwenye swala la ibada. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mtu yote anayesogea kiroho ni mtu anayeheshimu ibada. Amina. Anza kuheshimu muda wako wa ibada, nguo zako za ibada. Binafsi nilikuwa naandaa sadaka siku moja kabla ya ibada, naandaa kila kitu, hata kama kanisa sio la bahasha, lakini maisha yako binafsi, kwa kuwa umejidedicate kwa huyo Mungu, unamheshimu wewe binafsi, una bahasha yako unainenea wiki nzima. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Umelielewa hilo? Ni sio ombi, ni amri. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili ijayo 3 juu ya alama, viti vimejaa. Amina. God is good all the times. Tunaendelea na mfululizo wa somo la Majilio na leo tunaongelea ishara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaongelea ishara. Toa notebook yako na Biblia yako.
Na sana sana acha moyo wako wazi wakati nafundisha na kushauri, kama unaweza kuomba na kusikiliza ndani ya moyo wako, usikae kimya. Usikae kimya, mwambie Roho Mtakatifu, hichi kinachoachiwa ni cha kwangu, huyu ni mimi unanisemesha, ninaomba ukabadilishe kitu kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuunganisha na madhabahu ya mbinguni kwa damu ya Yesu. Na najiunganisha na madhabahu ya mbinguni. Tunaposikiza fundisho tukawe katika hekalu la Mungu lililo mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Na mwisho mtanikumbusha, tutaliombea taifa letu zuri sana la Israel. Amina. Kwa wakati wanaopitia, wakati wa misukosuko wanaopitia, tutaliombea taifa letu zuri la Israel. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, we love Israel and we are standing with Israel. And we are Israelites in the realm of the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako Mungu tu akikufunulia kuna maarifa ya kiroho ukiyapata, unajua mpaka spiritual tribe. Sio kama unajua. Unajua mpaka kabila lako la kiroho. Ipo hivyo. Tupo katika yale makabila 12. Hata kama tukiwa tumetawanyika, sisi binafsi tumetawanyika mara 125, si ndio? Tuna makabila 125, lakini katika ulimwengu wa roho wote duniani tumefungamanishwa katika mafungu 12 ya kabila za Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakuunganisha na hilo taifa, unapolibariki baraka za Israeli zikawe juu yako. Biblia inasema atakayelibariki hilo taifa atabarikiwa, na atakayelilaani atalaaniwa. Atenguaye torati moja ametengua torati yote. Bwana Yesu asifiwe. Anayetengua torati andiko moja ameitengua torati yote. Kwa hiyo technically unapoilaani Israeli umeua, umezini, umesema uongo, umeiba, umetamani mke wa mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Umetengua torati yote. Kwa hiyo Mungu akusaidie moyoni mwako, ukaacha ushabiki wa kusikia ama taarifa unazoziokota, ukasimame na kilichopo kwenye neno, maana ni torati ndio ilisema bariki taifa la Israeli. Mungu aibariki Israeli. Mungu aibariki Tanzania. Mungu aibariki Yadah. Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Ishara za Roho Mtakatifu kwa muamini katika kipindi cha Majilio. Ishara za Roho Mtakatifu ni ishara gani ambazo anazitumia? Leo tutaiongelea imani. Iandike hapo imani, alafu utaiweka kwenye mabano. Tutasimama kwenye eneo la imani, na Mungu anataka akuongezee imani kupitia kukufundisha kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia kwenye andiko tunaloenda kusoma linasema imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo ukiona na kurudia rudia imani imani, unaweza ukawa na imani lakini ipo sehemu isiyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza akaja kanisani, mfano, Bwana Yesu asifiwe, especially labda makanisa makubwa ambayo ni wachungaji wakubwa sana, ukaenda pale alafu imani yako ukawa unasema nikimuona mtumishi wa Mungu tatizo langu limeisha. Na unafika pale unamkuta mtumishi ndo anajifuta na leso, na leso yenyewe anaikamua imeloa jasho, anaikamua anaonyesha amechoka, na unamuona anaishia. Bwana Yesu asifiwe. Imeshawatokea watu hivyo, watu wana roho ya kukataliwa. Mfano huyo mtu ana roho ya kukataliwa, alafu ameenda kanisani, anafika zamu yake kuhudumiwa, mchungaji anasema ah, nimeshachoka, wewe rudi kesho. Anarudi kesho. Kesho mchungaji akifika zamu ya yule yule mtu anasema rudi kesho. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu mtumishi hamkumbuki. Inafika hatua, imefika mara 6 7, unaambia mtumishi, leo siondoki, bora nife hapa. Umenifukuza mimi, umeniambia rudi, nirudi kesho, mimi huyu, basi mtumishi inabidi tu wahudumu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa nini unaamini kwamba yule asipokuhudumia haupokei? Ni kwa sababu umeweka imani kwa yule. Kwa hiyo imani ya mwanadamu inaweza kuwekwa sehemu isiyo sahihi, na imani hiyo hiyo inaweza ikawekwa sehemu sahihi. Kuna watu wakienda, especially mtumishi ambaye ni is a minister and is a celebrity, unasema nikimuona, nikishika hata mkono wake, mi tatizo langu limeisha. Sasa unaenda na mkono upati, alafu anakupa msaidizi ambaye ana kitu kikubwa kama cha kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Ana sehemu ya roho yake, anakwambia huyu akuhudumie. Akishakuhudumia, imani yako uliiweka kwa yule mkubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo huwezi ukapokea kama ambavyo ulitakiwa upokee, kwa sababu receiving goes with honor. If you don't honor something, you cannot receive from it. Bwana Yesu asifiwe. Favor goes with honor. Kibali kinaambatana na heshima. Usipoheshimu kitu, kibali kilichoambatana na kile kitu hauwezi ukakipokea. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo Mungu anataka akuondolee mazoea na baadhi ya vitu ili kila siku kawe unapokea fresh. Bwana Yesu asifiwe.
God is good. Kwa hiyo leo naongelea sana imani, lakini imani fulani ambayo imehamishwa kwa sababu labda ya majaribu na mitikisiko. Imani inasogea, inatoka sehemu moja inaenda sehemu nyingine, lakini ni imani na unayo na ni kubwa. Kwa hiyo inafika hatua watu kwa sababu ya majaribu yanavyozidi kuwa makubwa, wanaiweka imani mbali, wanasema mpaka nikutane na mtumishi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nisipokutana na fulani, mimi nakwambia mambo haya hayawezi kuisha. Kwa hiyo kumbe ile ni imani imehamishwa kwa sababu ya majaribu. Lakini Mungu anataka ukairudishe ile imani kwake, kwamba hata nisipokutana na fulani mpaka mwisho wa maisha yangu, maadamu nimekaa na wewe na nitakutana na wewe, ninajua nguvu na excellence iliyo kwa ninayetaka kukutana naye. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hivi mtumishi wa Mungu, haya nayafundisha kwa sababu ni kweli nimeishi. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi binafsi niliweka moyoni kwamba sitaokoka mpaka nikutane na fulani. Nilisema siokoki, siokoki popote. Nikiwaangalia huku na huku nasema hawa hawana nguvu za kuniokokesha. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa hawana nguvu za kuniokokesha, kwa mpaka nikutane na fulani. I tell you people of God, nilipofika kwa fulani ambaye nilisema naenda kukutana naye, nikamkuta naandaa crusade ya kwenda Peru. Kwa hiyo hahubiri. Jumapili ile akahubiri disciple. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili akahubiri disciple, nikasema sitoki humu ndani na nitatengeneza scenario. Nitafanya kitu humu ndani mpaka wanikumbuke. Bwana Yesu apewe sifa. Ikafika mpaka saa 5 usiku hatujaonana. Bahati nzuri Mungu akakaangalia kaimani ketu kadogo kale, maana tupanda ndege mbili, alafu tunasikia mtu anajiandaa na ibada fulani, kwa hiyo hayupo. Bwana Yesu apewe sifa. Jioni kilichotokea ni kwamba tuliwekewa mikono tu, tukaonana basi hivyo. God is good. Ndio leo Mungu anataka akakufundishe, kwa sababu umeamini sana excellence iliyo ndani ya mtu fulani, ndio maana kuna mambo yako yanaweza yasitokee mpaka ukutane naye. Na adui anakusikia wakati unapanga, anakusikia kwamba mpaka nikutane na fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nisipokutana naye basi mimi najua kuna mambo yatatokea. Anataka ukaiamisha ile imani afu iweke katika excellence ya Roho Mtakatifu unayemuombaga chumbani. Amina. Imagine watu ambao wamekiri kama mimi, alafu sasa hizi mtumishi Mungu amemtoa. Kuna watu wamesema mimi najua impartation yangu, kuna kitu changu, ile karama mimi siwezi nikachukua huku Tanzania. Lazima nikakutane na daddy, and daddy is taken by God. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akufundishe kuweka imani katika possibilities za kiroho, sio katika possibilities za excellence ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio spiritual maturity ya kweli. Hiyo ndio maturity ya kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Nikiwa Mwanza, uwanja wa Furahisha, kulikuwa kuna maombi pale, mtumishi wa Mungu mwalimu akawa anayeongoza yale maombi na akawa anapita siku hiyo, kashuka chini, sio kawaida, kashuka chini anawekea mikono, na alipofika kwangu akapita ubavuni hapa akapotea. Bwana Yesu asifiwe. Akapita mbele bouncer akasema double portion. Mimi niliamini kwa kuwa huyo ameaminiwa na mwalimu kuwekea mikono, kile ambacho nitakiwa nikipate kwa mwalimu nimekipata kwa huyu. Alipoweka mkono wake akasema double portion, nikasikia nguvu zimeingia mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Ni kutokana na kile nilichoamini, na yule bwana tumebaki marafiki mpaka leo. Nashangaa kila nikienda kwenye seminar ananikumbuka. Guess what happened? Baada ya kuamini kupokea, mwalimu alikuja akanigusa yeye mwenyewe 5 times same tofauti. Sio kwenye ndoto physically. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwenye ndoto, katikati ya watu 15,000 anavuka, anakuja anaweka mkono na anatamka neno ya yule mtu, anasema double portion. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anakufundisha somo la leo, anataka ukaitoe imani kwa watu. Unaweza ukawakosa, wanaweza wakakudisappoint. Unaweza ukazungushwa, ukapiga mark time muda mrefu sana kwa sababu umeweka imani kwa mtu. Mungu anataka ukaitoe kule, ukaamini katika excellence. Watakatifu, spirit ya hekima inaweza ikahubiri ndani yako kama unaongea na mtu. I have experienced it. Nimekaa chini naandika vitu ambavyo sisimuliwi na mtu, na nikiviangalia nasema wow, vingine Mungu ananiambia usiongee na mtu, nimeviandika tu, viko kwenye notes, vingine viko kwenye karatasi. I am being taught by the spirit of wisdom. Kuna roho ya hekima na kuna Roho Mtakatifu, wote wanaweza kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni nafsi hai, inaweza ikakuongelesha, akakuongelesha, sio inaweza, anaweza akakuongelesha, alafu pia karama inaweza ikakuongelesha. Mithali 17:8 inasemaje? Karama ni kama kitu cha thamani kwake aliye nacho.
Kila kigeukapo hufanikiwa. Karama ina mdomo, inaweza kusema ikakufundisha. Kwa hiyo kwa kuwa una karama ya hekima, nimekuombea, utasikia ndani yako roho ya shauri itaanza kukwambia, mwanangu, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, huyu mkatae, usikae naye, huyu kaa naye. Hiyo ni karama, inaweza kuongea na roho anaweza kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, mmenisikia? Ambao mnasema sifanyi biashara fulani kama sijakutana na mentor fulani, na yule mentor booking zake zinachukua miaka 2 kukutana naye. Si unajua kuna watu hivyo? Amina. Ukimbuku mtumishi wa Mungu saizi TD Jakes sasa hizi unakuja kujibiwa baada ya miezi 12, alafu kuonana naye ni 5 years. Iko hivyo. 5 years from today booking imejaa. Bwana Yesu asifiwe. Mataifa yote ya dunia wanataka wakaonane naye. Kuna ile ku acknowledge kitabu cha mtu, anakipitia tu kidogo, anakipitia, anauliza excellence yako, anauliza reputation yako kwa watu wengine, wanasema huyu mtu ni excellent, ukimsainia hautajiaibisha. Akiuliza vile, anatuma watu wanakufuatilia, unakutana naye sekunde moja, anasaini kitabu chako. Vitu hivyo anafanya. Bwana Yesu asifiwe. 5 years. Kwa hiyo kama na wewe umeweka imani kwa mtu mwingine, of which is okay, lakini Mungu anataka ukarudishe imani sehemu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Irudishe na iweke imani yako mahali inapostahili. Reposition your faith where it belongs. Reposition your faith where it belongs. Warumi 10:17. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17.
Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17 imeandikwa, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Basi imani chanzo chake ni kusikia. Kuna kitu ulikisikia na kikakujengea imani, lakini imani ikishajengeka kuna vitu vinakuja kushambulia ulichokisikia ili imani ibomoke. Kwa hiyo kuna dalili ambazo leo nitaongelea dalili tatu za kuonyesha kwamba imani yako imehama. Kwa hiyo ninapoziongelea hizi dalili tatu, yaangalie maisha yako kama hii imani imehama. Watakatifu, sikiliza, unaweza ukawa umehamisha imani alafu bado unaomba. Sijui kama unajua hilo. Unaweza ukawa umehamisha imani, sema mimi saa hizi siamini tena. Hii sijui. Sijui kama Mungu anaweza kutenda. Kwa sababu gani? Ujue ameshanisemesha nini, nimepata confirmation kwa watu wawili, wameniambia itatokea, alafu haitokei. Kila siku inaendelea, ni kama inasogezwa mbele, inasogezwa. Ninasikia ndoa ipo, ndoa ipo, lakini haitokei. Kwa hiyo ninachoona sasa hizi niendelee tu kuomba? Hapana, maana yake haujaambatanisha vitendea kazi viwili vinavyofanya kazi pamoja. Kitendea kazi maombi na kitendea kazi imani, lazima vikae pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuchoka kuweka gari mafuta ukasema nitaendelea kulikokota tu hivyo hivyo, kwa sababu after all mafuta yamepanda kila siku. Saa hizi amekuwa tena elfu ngapi? 3,400, 3,200. Bwana Yesu asifiwe. Yamepanda, kwa hiyo siweki tena, nitakuwa naendelea kukokota gari. Hutaenda. Utaanza kujisqueeze hata kupunguka, kuongeza bajeti yako. Utaanza kuongeza budget, at least zile lita ulizokuwa unatembeleaga vile vile ziendelee kuwepo, ama utapunguza bajeti yako na utapunguza ruti zako, lakini lazima hivyo vitu viwili vitembee pamoja, gari na mafuta. Kwa hiyo imani ni kama gari na maombi ni kama mafuta, lazima viwe pamoja. Na wengi wenu mmejaribiwa na mmepita sehemu ngumu, na sasa hizi umeanza kuchoka, unasema nitakokota tu gari, mafuta potelea mbali. Kwa hiyo kuna watu sasa hizi wanaomba, lakini faith is broken, faith is injured, faith imeingia to the streets. Bwana Yesu asifiwe. Imani yao sasa ipo katika mitaa, wanasema Bwana, litakalotokea, after all marafiki zangu fulani fulani wameokoka, lakini mambo wanayofanya tusiseme. Kwa hiyo mimi nitakuwa nafanya kwa udogo. Bwana Yesu asifiwe. Wenzangu wameokoka kama hawajaokoka, Jumapili kwa kanisani, Jumatatu kwa waganga. Mimi siendi kwa waganga, but at least nitafanya moja mbili tatu. Mtakatifu, we don't compromise kwa sababu wengine wana compromise. Amina. Hatu compromise kwa sababu wengine wana compromise. Hatutaanza kulainisha wokovu kwa sababu kuna wengine wameuchakachua kabisa. Kumbuka imani ulionayo moyoni kuna watu waliifia. Bwana Yesu asifiwe. Ukivutwa kwenye corridor za compromise, binafsi nikwambie mtakatifu, itakapofika kipindi wachungaji wataanza kuchukuliwa kimikumbo mikumbo, waakiri vitu madhabahuni kwa sababu ya watu fulani, mimi nitajitoa tayari kufa, lakini sitakiri.
Bwana Yesu asifiwe. Sitakiri. Kwa sababu gani sitakiri? Kwa sababu najua imani nayoihubiri ilifiwa. Hata kama nina weakness, lakini sina ignorance. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama una weakness, hautakiwi kuwa na ignorance. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wengi wanachanganya weakness na wickedness. Weakness ni udhaifu, wickedness ni uovu. Amina. Kwa hiyo Mungu akaisaidia imani yako, maana ikishahama Mungu anaitafuta ile sehemu anayotaka kukuhudumia. Akiikosa pale, anabidi atafute condition yako. Nakwambia hichi kitu ni kweli, kwa sababu kuna watu wamesema hawatafanya kitu fulani mpaka wakutane na mtu fulani, mpaka wakutane na mkopeshaji mkuu, la sivyo mimi sitafanya hiyo biashara. Lazima nikutane na madam fulani, kwa sababu kwanza yeye akikufundisha, yani kuna kitu cha tofauti. Kwa hiyo hata ada ya kuingia pale kwenda kujifunza ni kubwa, lakini utayalazimisha maisha mpaka uingie, uende ujifunze, uonane naye, of which is okay. Lakini kama ikishindikana, Mungu anataka ukarudishe imani kwenye excellence ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kuna dalili za imani isiyopo kwenye sehemu sahihi. Kuna dalili za imani isiyokuwepo kwenye sehemu sahihi. Dalili ya kwanza, kufikiri moyoni mwako ya kwamba kwa kuwa jambo limekushinda wewe na limewashinda watumishi wa Mungu, basi limemshinda na Mungu pia. Kufikiri moyoni mwako kwamba kwa kuwa jambo limekushinda wewe na limewashinda watumishi wa Mungu, basi limemshinda na Mungu wako pia. Nikukumbushe mtakatifu, wana wa Israeli walienda vitani wakapigana na Wafilisti. Walipopigana na Wafilisti, wana wa Israeli wakapigwa. Wana wa Israeli walipopigwa, Wafilisti wanajua historia ya Waisraeli kwamba Waisraeli wana sanduku la Mungu wao ambao wakitembea nalo wanakuwa na nguvu. Lakini siku hiyo kulikuwa kuna kitu cha tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na kitu gani cha tofauti? Kulikuwa na mabishani kati yao wao kwa wao. Wana wa Israeli kuna kitu walikuwa hawajafanya sawa. Kwa hiyo sanduku la Mungu alikuwasaidia kushinda vita. Umeelewa mtakatifu? Kwa hiyo sanduku ambapo lilishindwa kuwasaidia Wafilisti, kwa kuwa wamewapiga Israeli wamekimbia, wakaliona sanduku kwanza wakacheka. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema Israeli wamemwacha Mungu wao nyuma na Mungu wao anakaa ndani ya sanduku, leo tuone. Wakalieleka. Bwana Yesu asifiwe. Wakalieleka, wakaenda nalo kwao. Walipofika nalo kwao, wakaliweka kwenye chumba ambacho anakaaga Dagoni. Ukisikia chumba usifikiri ni chumba cha kawaida, ni tempo kubwa kweli kweli. Manake Dagoni anazidi mpaka futi 12, kinyago amekaa ameweka mikono hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuelezea image yake ilivyo, ni mfano wa mwanaume mwenye kichwa cha tai amevaa hijabu. Bwana Yesu asifiwe. Hijabu ya Kimisri, hijabu ya Kiegypt, alafu amevaa sketi fupi ya marinda. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni black in color, amekinga mikono hivi. Na wakitaka mtu atawale, wanamchukua akiwa mtoto mchanga, wanamplace juu ya Dagoni kwenye mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akikaa pale, wakishamaliza kufanya ibada siku nzima, yule mtoto akiwa hajala hajanywa, wanamtoa na ndo anakuwa the next king. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Dagoni anakuwa amekinga mikono hivi. God is good. Walikuwa wamewashinda wana wa Israeli, wakamchukua Mungu wa Israeli wakamweka karibu na Dagoni. Asubuhi wakamkuta Dagoni ameanguka. Kitendo kwamba wamewashinda wa Israeli watumishi haimaanishi wamemshinda Mungu wao. Ndio maana ya ule ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Wakamuinua Dagoni wakamrudisha sehemu yake, wakaja kesho wakamkuta Dagoni ameanguka. Wakamuinua tena, wakaja kesho wakamkuta kakate sifa. Watu wanaweza wakakushinda kiuhalisia kwa sababu ya maarifa, lakini haimaanishi wamemshinda Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dalili ya kuanza kuona kwamba watumishi na mimi mwenyewe tumeshindwa, kwa hiyo Mungu ameshindwa hii assignment, acha nianze kuangalia mbadala mwingine. Maana yake umeanza kuhamisha imani, imani yako imeanza kuhama. Nenda Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 2. Kitabu cha Wafalme sura ya 7. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 2.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 2 imeandikwa, basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, Kwa macho yako, lakini hutakula.
Bwana Yesu asifiwe. Basi yule afisa ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake, nikianza hapo, Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa kuna njaa kwenye hii nchi mpaka watu walianza kulana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kuna mwanamke na mwanamke mwingine walikubaliana wakala watoto wao. Wakala mtoto wa huyu na huyu. Sasa walipofika zamu ya kula mtoto wa huyu, huyu mwingine akakataa. Kwa hiyo kesi ikafika kwa mfalme, mfalme akalia. Akasema humu kwenye hii nchi kuna nabii anaitwa Elisha, akishindwa kutusaidia tunamuua na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaposikia mfalme alikuwa anategemea mkono wa huyu akida, huyu akida ndio anayetoka nje ya palace anaenda kutafuta chakula cha mwisho, mfalme asikose. Kwa hiyo huyu alikuwa anajua jinsi chakula kilivyokuwa shida. Na Elisha alivyoletwa kwenye ile palace akaulizwa, unaongeaje kuhusu chakula? Maana watu wameanza kula watu. Mpaka kinyesi cha njiwa kilikuwa kinaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ikafika hatua mbaya sana, wakatoka kwenye kinyesi cha njiwa wakafika wakawa wanakula watu. Sasa hali ilikuwa mbaya. Alichokiongea hapa ni logic. Logic kutoka kwenye ubinadamu, kwa sababu hali imekuwa ngumu sana. Sasa nabii ameongea, anasema kesho majira kama haya unga utakuwa unauzwa kwa shilingi 1000. Yule afisa akamwangalia Elisha akamwambia, hata Mungu angefungua madirisha mbinguni, ili jambo unalosema haliwezekani. Kwa sababu mipaka yote ya Israel haina unga, alafu haina pia mafuta. Sasa wewe unasema kesho asubuhi unga na mafuta utakuwa unauzwa kwa kori moja, Bwana Yesu apewe sifa, kwa kiasi fulani, kwamba kwa 1000 ya Kitanzania. That is impossible. Nabii alichosema akamwambia, we utaona lakini hautakula. Unasikia, huyu afisa alikuwa anaongea from the logic point of view. Alikuwa anaongea kwa kile kinachoonekana kwamba kama mambo yameshashindikana mpaka hivi leo, kila siku naambiwa kitatokea, kitatokea, havitokei. Nataka nikwambie hakuna atakayeweza kunisaidia, naona hata Mungu ameshindwa jambo langu. Maana yake huyu afisa alihamisha imani kwa Mungu, na Elisha akamwambia, kwa kuwa umehamisha imani kwa Mungu, Mungu hana haja ya kukusaidia tena. Kwa hiyo chakula kesho utakiona. Kwa wale ambao mnasikia habari ya kishindo cha wakoma, ndio hii. Bwana Yesu asifiwe. Wakoma wanne wakatengeneza, Mungu akatengeneza scenario kupitia wakoma. Wakoma wanne wakakimbiza jeshi la Washami. Jeshi lilipokimbia, chakula kikawa kingi kwa Washami, kikaletwa Israel. Na kesho majira yale yale chakula kikawa kimeshuka sana bei. Bwana Yesu asifiwe. Chakula kiliposhuka bei, yule yule akida akakisimamia ili kiingie kwenye malango ya Israel, akakanyagwa akafa. Kwa hiyo chakula alikiona na price iliposhuka aliona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakula. Mtakatifu, kuna watu wamefika kipindi kama cha huyu akida. Wamesema ndani yao hata madirisha ya mbinguni yangefunguka, hili jambo halitawezekana. Nataka nikwambie, Mungu anasubiri kipindi kama hicho cha impossibles. Tupo hapa na kuna watu wamefika hatua wamekatia tamaa mahusiano yao. Deep inside wanajua kabisa mimi ndoa sina. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa sina ni kwamba tunakaa pamoja ili kuondoa tu ile aibu kwa wazazi. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaondoa ile aibu. Na anasema hata madirisha mbinguni yangefunguka, hii ndoa hatuwezi ukaifanyia restoration. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, maneno yetu yanamlimit Mungu. Maneno yanamlimit Mungu. Adui anakushambulia sana ili imani yako ikae mbali na maombi yako. Ukiomba pasipo imani ni bora ungenyamaza. Ukiomba pasipo imani ni bora ungeacha. Kitendo kwamba umekaa mpaka ukaja ukasema ukasujudu, ukaanza kuomba, but it's because you still believe God can do something. Ni kwa maana unaweza kuwa bado unaamini ndani yako Mungu bado anaweza kutenda hata kama haya mambo yameshindikana, lakini nina combine faith, nina combine na my prayers. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi yanaweza kuwa makavu na maombi yanaweza kuwa na unyevunyevu. Sijui kama umeshawahi kuona hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao bado hamjaweza kuomba mbali na simu, ukiwa katikati ya kuomba afu ikaingia message ika display pale kwenye kioo, ukaiona ile content yake ikikupasua moyo, maombi yanaondoka na nguvu. Ndio maana unashauriwa uombe simu ikiwa mbali. Wewe unatumia saa tu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unatumia saa. Kuna muda ukitaka kuanza kuomba inaingia simu ya mdeni. Bwana Yesu asifiwe. Hata usipoipokea, lakini kitendo kwamba inaingia, umeona imeishia na 17 na unajua huyu ndio yule anayendai. Labda umeifuta, lakini ile anaitumiaga pembeni unaijua. Akishapiga simu, nguvu ya maombi yako inakatika. Bwana Yesu asifiwe. Ile simu imekuwa inspired na the dark world ili iondoe nguvu ya maombi yako. Kwa hiyo you will continue praying without faith. Bwana Yesu apewe sifa. Si unalijua hilo mtakatifu?
Unajua kwamba shetani anaweza kutumia mdeni wako, anaweza kutumia aliye karibu na wewe mwenye udhaifu ili kukurudisha nyuma. Kwa hiyo kila unapotaka kupiga hatua, ambaye anajua udhaifu wako ama ambaye ni mdhaifu aliye karibu na wewe akatumiwa vile vile akakurudisha nyuma. Unaweza ukawa umesekiwa nyumba nzima, Mungu shetani akapita kwa yule mdogo kabisa ambaye you least expect, akatengeneza kero ambayo inahitaji tafakari. Ukaitafakari ile kero, hivi huyu sasa nimfanyeje? Nishindane naye? Lakini ukimwangalia huyu, yani level yake sio kushindana na wewe, lakini sasa anakupush kwenye corridor fulani ambayo unatakiwa ushindane, umuonyeshe kwamba we ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotafutwa pale ni faith. Mungu akakusaidie ku act in faith. Naomba Mungu akusaidie leo tukarudishe imani sehemu sahihi. Tukarudishe imani kwenye neno la Elisha. Alisema chakula kesho kitapungua bei. Na mimi natamka chakula kesho kinapungua bei. Natamka chakula kesho kinapungua bei. Majira kama haya kesho kuna habari njema kwa mtu. Kama kuna mtu anasema jambo hili halitawezekana, mimi natamka linawezekana. Wakati ninapolitamka ukalimeditate, natamka majira kama haya kesho kuna majibu yatakuwa yameachiwa. Tuendelee kuomba kwenye inbox. Bwana Yesu asifiwe. Binafsi naomba kwenye maombi yaliyowekwa humo, namwambia Mungu jambo hili litawezekana, dirisha za mbinguni zitafunguka, Washami watakimbia kambi yao. Mungu anatengeneza scenario. Bwana Yesu asifiwe. Neno likiachiwa linatafuta scenario ya kimwili. Nani angetegemea kama Washami wanaweza wakatambaa, wale wakoma wanne wanaweza wakatambaa wakapiga kishindo? Kipindi kile kuna nchi inaitwa Egypt, ilikuwa ina jeshi la akiba ambayo inaweza kuwakodisha watu. Sijui kama umeelewa. Egypt ilikuwa ina watu wengi, mpaka leo ni nchi ambayo ina population kubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa ina jeshi kubwa mpaka inakodishaga. Kwa hiyo kama una vita zako na una jeshi kidogo, linakuja jeshi la Egypt linakusaidia kupigana. Wewe unachofanya una fund nchi ya Egypt kwa dhahabu, unaipa dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Washami waliposikia vile vishindo wakasema moyoni mwao, Biblia inasema wakasema mfalme wa Israeli katuogopa, kaenda kutukodia nani? Wa Egypt, wa Misri. Kwa hiyo wa Misri wakija hapa hawapigani kwa jina la Misri, wanapigana kwa jina la Israeli. Sasa swala ni moja, msiokoe chakula, msiokoe mafuta, dondosha na mavazi ili tuweze kukimbia. Biblia inasema wakadondosha na nguo walizovaa ili waweze kukimbia. Kama utotoni uliwahi kukimbia ukaacha ndala nyuma, utaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukichokoza labda sehemu, Bwana Yesu apewe sifa. Labda ulipita sehemu ukapiga geti teke akatoka mbwa, ulikuwa utegemei. Kile kipindi unaona ndala ni nzito, ndicho walichofanya Washami. Biblia inasema wakadondosha mavazi ili wawe wepesi, wakapotelea mbali, na Waisraeli wakaokota sio chakula tu, mpaka nguo. Namuomba Mungu akakupe abundance kwa jina la Yesu. Majira kama haya kesho, Mungu akakupe majibu ambayo hukuyategemea. Ninamuomba Mungu akalete tangible miracle kwa jina la Yesu. Kuna vitu anasubiriaga uvisikie ili vikutibue ndani. Kikisha kutibua ukiondoka hapa, hautakubali kulala, hautakubali kuchoka, hautakubali kusinzia mpaka sura fulani za Biblia ziishe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Kuna upako unaitwa overflow anointing. Sijui kama unaujua. Upako kama huo ukiupata, vitu vyako vyote unavyovipata vinazidi. Amina, kila unachokipata kinazidi. Kama ikiwa ni chakula, lazima utapata chakula mpaka cha kuzidi cha kuwapa wengine. Ninaomba Mungu wa overflow anointing akakupe overflow anointing kwa jina la Yesu. Overflow anointing katika kila eneo, overflow favor. Kama kuna vita zinakuja kwenye maisha yako, zikaanze kupigana kwanza na kilichozidi mpaka wakamalize rasilimali. Nakupa mfano mwingine. Umewahi kuwa muoga huko zamani, labda ukakimbizwa watu wakafanya wakifanya hivyo unakimbia mbali sana, unakimbia unamaliza pumzi, alafu ukimaliza pumzi ndio wanaanza kukufuatia kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Wanakufuatia, wanakukamata. Kumbe huku mwanzoni alikukimbiza kidogo, afu akasimama. Ndivyo ambavyo adui yetu anatakiwa awe, anatakiwa apigane na kilichozidi. Sijui unaelewa? Usikubali mtakatifu kuwa na upako ambao unakutosha. Kubali kuwa na nguvu zinazozidi. Anointing nyingine ikapigane na maneno mbali hata usiyasikie. Kuna maneno yananyonya nguvu, sijui kama unajua. Kuna maneno ukitupiwa, ukilisikia linakunyonya nguvu. Kuna messages zinanyonya nguvu. Na kipindi cha majilio hichi, kipindi ambacho imani inatakiwa isihamishwe, ni kipindi kama hichi. Na ndio kipindi imani yako inatafutwa ihamishwe. Labda umeanza msimu mpya jana, umeuanza leo, ama umeuanza mwezi wa 10 ulipoanza, na imani inahamishwa kwa nguvu. Unatolewa kwa Mungu, unapelekwa kwa vitu, unapelekwa kwa watu. Bwana Yesu apewe sifa.
Mpaka dakika hii kuna watu wanaamini kuna mtu fulani asiponyosha mkono mimi nimeangamia. Nataka nirudishe imani yako kwa Mungu. Asiponyosha mkono, Mungu atakunyoshea mkono. Natamka huyo mtu asipokunyoshea mkono, asipokutilia signature, Yesu atakutilia signature. Nikupe picha ya kichwani mwangu nilivyokuwa nikisikia mbinguni palivyo. Nilikuwa navuta picha ya hili wingu unavyoliona, afu ndio kwa ndani kule. Alafu kuna kiti tu kimoja, wengine wamesimama. Bwana Yesu asifiwe. Ndio picha ya mbinguni niliyokuwa nayo mpaka Mungu alivyoanza kunionyesha mbinguni pako kama hivi kabisa, ila pamezidi uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nikiwa kwenye semina, nikiwa naomba, nikaona karatasi nyeupe sana inashuka kutoka juu, alafu imeandikwa kwa damu. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa, nikashangaa sana, nikajikuta nimefungua mikono nimeipokea, nikajazwa Roho Mtakatifu, nikaanza kunena. Roho Mtakatifu akaniambia that is your spiritual certificate. Nikasema kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna karatasi. Kwa hiyo you can be certified in the realm of the spirit. Na Mungu akayakumbuke machozi yako, akakumbuke ulipoteseka, ulipodhalilika. You deserve kwenye kila eneo ulilolia. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna chozi huko nyuma unakumbuka kabisa haukufutwa bado, Mungu akakufute leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kila ulichowahi kupitia huko nyuma, kuna solution inakungoja huko mbele. Kuna ngazi inakungoja huko mbele. Yakumbuke yote yaliyowahi kukuliza, labda ya wazazi kutengana, labda ya kuumizwa na wanadamu, labda ya kuwa used na watu ambao uliwaamini sana. Yakumbuke yote, alafu mwambie Kristo, mimi nimeyasamehe, lakini nayatumia kama stepping stone. Sisemi kwamba nimeshika grudge, ila nayakanyagia hayo nielekee kwenye yale madirisha ya mbinguni. Labda afisa hayaamini, labda akida hayaamini, lakini mimi ninaamini kwamba wewe Mungu unaweza, utatengeneza scenario kwa kuwa spirit ya wisdom imeshaongea, basi kwenye ulimwengu wa mwili kitatokea. Naomba kikatokee kwa jina la Yesu. Najua kuna vitu vya watu vimefika kipindi vinatakiwa vitokee. Kuna biashara zinatakiwa zitokee. Kuna maduka yanatakiwa ya multiply. Kuna biashara nyingi zinatakiwa zizaliwe Yadah. Usione tunasema biashara, biashara, biashara. Ningeweza kufundisha biashara, ningefundisha mwenyewe wiki nzima. Lakini niko hapa natafuta mwalimu wa biashara mzuri, kwa sababu Mungu ananiambia Yadah biashara, Yadah biashara. Kuna watu wanaenda kufanya biashara kwa sababu kuna utumwa anataka wakatoke. Bwana Yesu apewe sifa. Anataka wakatoke chini ya Kaisari. Kuna watu wanampenda Mungu lakini wameshikwa na Kaisari. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe anamuacknowledge Kaisari. Ameshika ile sarafu, anajua wanataka kunigombanisha na dola la Kirumi. Wanaambia mheshimiwa, tumpe kodi huyu Kaisari. Walichokuwa wanategemea, walikuwa wanategemea aanze kufundisha amseme Kaisari. Akamwambia it's okay. Mimi najua hata mwaka 2023 watoto wangu watategemea nusu Kaisari, nusu kwangu. Kwa hiyo mpeni Kaisari kilicho chake Kaisari na mpeni Mungu kilicho chake Mungu. Kwa kuna watu hapa wanazipenda ibada za katikati, lakini anayewabana ni Kaisari. Na Yesu mwenyewe alisema mpeni Kaisari kilicho chake. Kwa hiyo Kaisari kwa bahati mbaya amechukua saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Imagine. Kaisari ameshika kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10. Sasa Mungu anataka kuna watu, sio mbaya kufanya kazi chini ya Kaisari, lakini anataka awatoe baadhi ya watu kwa Kaisari, awape biashara. Bwana Yesu asifiwe. Biashara sio chini ya Kaisari. Ukiwa na biashara wewe ndio unakuwa Kaisari. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anataka ukamiliki kitu chako binafsi, na kuna vitu anavisikia vinazaliwa ndani. Kuna mtu anacheka niliposema ukiwa na biashara wewe ndio unakuwa Kaisari. Nisikilize, ukiwa na biashara wewe ndio unamwamulia mtu atoke saa ngapi. Unaambia duka langu usifunge bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akwambia nataka niende nikasujudu, anakwambia Bwana Yesu asifiwe. Na mkwangu ukifika unavaa kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika unavaa kama mimi. Hizi tabia za kujitanda jitanda hizi. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Jamani, kujitanda sio dini. Kujitanda ni tamaduni ya Middle East. Amina. Kwa hiyo sijasema dini. Una amani na hilo? God is good all the time. Sikwambia Yadah ni kanisa la dini zote. Very soon utaona watu wamekaa mbele wamejitanda. Na waombea. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nawaombea, ndiko tunakoelekea. Yesu hakufa kwa ajili ya Wakristo, alikufa kwa ajili ya kanisa. Alikufa kwa ajili ya dunia. God is good all the times. Kwa hiyo ukisikia charity zetu, waalike marafiki zako, na wakifika kwenye charity wafate taratibu. Bwana Yesu apewe sifa. Si unalijua hilo eh? Yesu, wakifika wafate taratibu, waalike watu kwa jina la Yesu. God is good all the times. Marko sura ya 9 mstari wa 14 mpaka wa 27.
Kitabu cha Marko sura ya 9
Mstari wa 14.
mstari wa 14.
Marko sura ya 9.
Marko sura ya 9 mstari wa 14 mpaka
Endelea mpaka nitakapokuambia.
imeandikwa, hata walipowafikia wanafunzi waliona mkutano mkuu wakiwazunguka na waandishi wakijadiliana nao. Mara mkutano wote walipomwona walishangaa, wakamwendea mbio wakamsalimu. Akawauliza, mnajadiliana nini nao? Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze.
Bwana Yesu asifiwe.
Akawajibu.
Mstari wa 14 anasema hata walipofikia wanafunzi waliona mkutano mkuu. Huyu mtu mstari wa 17 anasema katika mkutano akajibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, sio kwa wanafunzi. Umeelewa? Nimemleta mwanangu kwako. Kwa hiyo alipopokewa na wanafunzi, mimi nikaondoa imani kwao. Kwa hiyo wamepambana kweli na pepo wake, lakini kwa sababu mimi moyoni nilikuwa najua wewe ukifika ndo mambo yanakaa sawa. Kwa hiyo wanafunzi wamepambana hapa, wamejaribu kumtoa. Mwisho wa siku tumeingia kwenye debate. Bwana Yesu asifiwe. Hapa unapotukuta tumeshaachana na habari ya pepo, sisi tuko kwenye debate. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwenye jaribu, imani yako inabidi izidi mentality, lakini usiache kutumia hiyo akili. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, ukishaanza kuweza kuomba sana, usianze kuignore akili. Kuna watu kwa sababu ya maombi sana, nikwambie, ukishaweza kuomba masaa 4 5, kuna imani inakuja ndani yako kwamba naweza kunywa maji ambayo hayajachemshwa na nisiumwe. Amweba iko hivi, amweba haitoki kwa maombi. Amina. Kuumwa utaumwa na kuharisha utaharisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi yakizidi na imani ikizidi, usiignore akili. Kwa hiyo ukiliona jambo lolote linazidi uwezo wa kufikiri, maana yake linaelekea kwenye level ya imani. Pameeleweka hapo? Linaelekea kwenye level ya imani. Kwa hiyo hivyo vitu vinafanya kazi kwa ushirikiano, kama vidole vya mikono havisemeshani, lakini vinashika kwa pamoja. Ndivyo vilivyo vitu vilivyo ndani yetu, vinafanya kazi kwa pamoja. Kinapoishia hichi ambacho kinaitwa kufikiria, inaanza imani. Bwana Yesu asifiwe. Hata visipoambiana, unasema ndani yako kwamba I will not stop believing. Yesu yuko mlimani huko anaomba, na amebeba wanafunzi wawili, ameacha huku nyuma 10, na wale 10 wameshika pepo mmoja. Imagine, wameshika pepo moja, wanapigana mieleka mpaka imefika hatua pepo kule, wanafunzi huku. Sasa imeanza debate. Yesu ameshuka, anakuta watu wako kwenye mazungumzo tu. Hey. Alipofika ndo yule bwana anatoka mbele za watu, ambie hebu niacheni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa namngoja huyo. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu alipofika pale akaanza kusema nilimleta kwako wewe. Sasa wanafunzi walipompokea wameshindwa kumtoa pepo. God is good. Amisha imani yako, itoe kwa mtu, ihamishie kwa Yesu. Yesu ambaye yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu Mungu anataka ufike hatua umwambie hata usipotumia mtu, ninajua mtu wa kwanza ni mimi mwenye utayari, you can still lift me. Unaweza kuniinua. Naweza nikawategemea watu mpaka nikafika hatua nikawa frustrated, kwa sababu ninapotegemea watu, kumbuka nina calculate na muda, si unajua na calculate na muda, alafu kama hawajali kuhusu mimi, hawajali muda wangu, wanajali muda wao. Kwa hiyo wanahisi wanaweza wakanisaidia wanavyowaza wao. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kusikia mtu ambaye unamheshimu sana ametoka nyumbani na mmemwaga vizuri, ameenda sehemu kukutana na mtu wa maana, alafu anakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, alafu jioni anapewa mkoba, anaambiwa nibebe twende kwenye gari. Tukifika kwenye gari anaambiwa haya, vizuri kijana, rudi kesho. Bwana Yesu asifiwe. Akirudi nyumbani mnafurahi, lakini akieleza ile habari mioyo inashuka sana, na bado mnaweka tumaini kwamba kama amesema rudi kesho, kesho atamsaidia baba yetu, kesho atamsaidia ndugu yetu. Alafu kesho ikifika mnaona updates, amepanda ndege. Bwana Yesu asifiwe, yuko nje ya nchi, yuko sehemu fulani. Mungu akusaidie sana ukahamishe imani sehemu sahihi. God is good all the times. God is good all the times. Mungu akakutengeneze ndani yako ili somo likakutibue, alafu ufike nyumbani ukajiangalia ukaseme I am enough.
Watumishi wa Mungu tunaotumika madhabahuni, wengine tumeponzwa na watu ambao na mentality ya kuona kwamba I am not enough. Kwa hiyo ninahitaji alignment na mtu, ninahitaji partnership na mtu mwingine. Na wanakwenda una partner na yule, anakwambia sasa sikiliza, kujaza kanisa huwezi kujaza hivi hivi, lazima ufanye moja mbili tatu. Sasa ha kweli chukua hii sabuni, oga paka kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia mtumishi aliyependa karama ya kinabii akapewa sabuni, si nilihadisia hapa? Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi mwenzake Bible School alikuwa anamtaja lecture kabla hajaja. Anasema lecture anakuja na Motorola na ataitoa hivi, na neno la kwanza anasema hello. Lecture anakuja na suti ile ile, anakuja na Motorola ile ile, na akifika neno la kwanza hello. Siku ya kwanza jamaa akamwangalia, humu wote tunasoma Biblia lakini mwenzetu huyu ni wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya pili jamaa kataja lecture leo anakuja na profesa kutoka Marekani. Huyo profesa ana ndevu za mvi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kaja vile vile. Mara tatu kaambia usinitanie. Nisaidie na mimi niwekee mkono nipate hicho kipawa. Kaambia wewe tumalize graduation. Bwana Yesu asifiwe. Tumalize graduation nitakuwekea mkono. Alienda kupewa sabuni. Bwana Yesu asifiwe. Akaoga akawa na nguvu kuliko mwenzake. Lakini nguvu aliyoipokea yeye iliambatana na kuua mtoto mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Na anasimama madhabahuni anahubiri. Partnership hiyo. Ni kwa nini unaweza kuamini kwamba mwenzako anaweza kuwa na kipawa kuliko cha kwako? Ni kwa sababu umeweka kichwani mwako, ni lazima nikutane na fulani, ni lazima aniwekee mkono ili na mimi nione wageni wa lecture. Bwana Yesu asifiwe. And you end up killing. Kwa hiyo this is for ministers. Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo tulivyo individually, hata sisi humu ndani. Kuna watu wanaamini they are not enough. Niko hapa kukuaminisha unatosha kwa jina la Yesu. Unatosha kuanzisha hiyo biashara kwa jina la Yesu. Unatosha kuanzisha hiyo huduma kwa jina la Yesu. Ndani yako kaiatamie, na kama watu hawatakubeba, kama connection zitagoma, we will push through in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tutasukuma na tutaingia humo ndani. Kuna mtu akizira kukuombea, utasimama na Mungu wa kweli, utasema ninaomba sasa, ninachora mpaka. Nikiwa naandaa hili somo toka siku ya Alhamisi, Mungu ananiambia nikawaelezee watu upako wa Gosheni. Kwa hiyo hii sio sehemu ya hili somo, lakini nasikia sasa nikuelezee upako wa Gosheni ulivyo, ili na wewe ukauclaim kwenye maisha yako. Amina. Kama una note sehemu upako wa Gosheni. Gosheni ni ardhi ambayo iko chini ya milki ya nchi inaitwa Egypt, kwa Kiswahili Misri. Amina. Kwa hiyo hiyo ardhi ilikuwa inakaliwa na watu 2500, lakini kwenye Biblia waliandikwa 600,000 wanaume ambao ni wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kaza mkono. Hujamaliza kuandika bado? Bwana Yesu asifiwe. Gosheni ilikuwa inakaliwa na wana wa Israeli, alafu Misri yote inakaliwa na wana wa Farao. Siku ilipofika kupiga pigo la nzi, lilikuwa ni pigo baya sana na ni pigo very embarrassing. Wanadamu mpaka kwenye chakula, mpaka kwenye pua, mpaka kwenye kila, mpaka ikulu kulikuwa kuna nzi. Wana wa Misri na wana wa Israeli, nzi waliokuwa Misri hawakufika Israeli. Ndipo ulipotokea upako unaitwa the anointing of Goshen. Bwana Yesu asifiwe. Upako wa kutengwa, upako wa kuchora mpaka, wa kuamuru manzi ya upande huu yasije upande huu. Na utamka huo upako juu ya hii huduma, na utamka huo upako juu ya uchumi wako. Pakachorwe mpaka. Kama kuna ndugu zako wanatakiwa kufa ama kuzalilika ama kuaibika, ninachora mpaka wa Gosheni kwa jina la Yesu. Nzi waliopo upande wa huku wasije upande wa huku kwa jina la Yesu. Kwa hiyo leo umeelewa the anointing of Goshen ikawe juu yako kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akihimiza kitu ni kwa sababu anataka kukiachia, na ninaomba nikumbushe kukiombea baadaye. Upako wa Gosheni ukawe na maisha yako, pakawe na mpaka. Pakiwa na nzi huku watu wakashangae, mbona huku hawaji? Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, upako wa Gosheni ukawe juu ya kanisa hili, ukawe juu ya maisha yako, ukawe juu ya roho yako, ukawe juu ya huduma hii kwa jina la Yesu. God is good all the times. Mungu akakufunulia haya mambo ili baya likija. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nilikiona, nilienda kwenye mgawa mmoja kula na nikajua sio kitu cha kawaida. Ni mgawa mzuri na ni wa mtu aliyeokoka, lakini chakula ni kizuri na kila kitu kipo sawa na pana utulivu. Unaweza usiamini nitakachokuambia mtu wa Mungu, palikuwa pana nyuki, huwezi amini. Nyuki kabisa. Yaani ukiagiza juisi inabidi upigane na nyuki kuinywa.
Ukiagiza chakula inabidi ukwepe nyuki mpaka mwene ule mgahawa unamuona ana concern. Anaambia watumishi hivi na hivi, mtakatifu usiongee uongo, niko kwenye madhabahu ninatamka nilichora mpaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siwezi kuwa comfortable akiwa anapita anajua nitaanza kukwepa na naweza nika display kitu asema hey, huyu naye muoga hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Sio swala la uoga, hakuna mjanja kwenye nyuki. Bwana Yesu asifiwe. Ukiumwa umeumwa. Nikachora mpaka nikasema meza yangu wasifike. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna nzi, hakuna nyuki alikuwa anasogea kila nikifika pale. Kila nyuki wakiwa kama ni 10, naongea ukweli, anaweza akakatiza mbele mmoja mara moja mpaka namaliza. Na nikahisi huyu mtumishi anatakiwa kuongea, lakini kupaombea, lakini sikupataga nafasi ya kuongeaga naye. Bwana Yesu apewe sifa. Upako wa Gosheni ukawe juu ya maisha yako. Nasema kama kuna baya limetamkwa kwa ndugu zako, usiku wa leo umejua unachora mpaka. Unasema Mungu uliyechora mpaka Gosheni, ni sehemu hii ya kufanana, lakini upande wa pili kule nzi wameingia mpaka kwa Farao. You can imagine. Mpaka ndani ya palace panavolindwa, palivyofunikwa, palivyo na mapazia mazito, hata wangeficha vipi, lakini nzi walikuwepo mpaka ndani, mpaka kwenye chakula cha Farao. Na mapigo yalikuwa yapigi siku moja, yalikuwa yanapiga mpaka Farao anaambia kamuiteni Musa, kamuiteni. Akimuita anaambia Musa, nimeumia mpaka mwisho, chukua watu uondoke. Nzi wakiondoka, Biblia inasema Musa, Farao anafanya moyo kuwa mgumu. Anasema lakini hapana, siwezi kuacha waondoke kwa sababu ya nzi. Anaambia wazuieni. Wakizuia, Musa anaenda mbele za Mungu, anamwambia nini? Anaambia kuna Mungu anamwabudu anaitwa Ektis, ni chawa. Kwa hiyo nitaongeza chawa. Wao unasikia Mungu alikuwa anaongeza vitu wanavyoviabudu, wanavifanya vina multiply. Vinakuwa vingi kupita kiasi, wanashindwa kuviabudu, vinakuwa ni kero. Kwa hiyo anaambia sasa hizi nitawapiga kwa Ektis, yule wanayemwabudu. Ghafla chawa nzi wanapotea wote na waingii Gosheni. Wale nzi wanatokea wapi? Wanarudi baharini. Bwana Yesu asifiwe. Bahari hiyo hiyo ya Shamu. Upepo wa mashariki unaochukua, upepo wa mashariki unakuja na nini? Unakuja na chawa. Chawa wanajaa tena, Gosheni panakuwa hapana chawa. Ninaomba kwa jina la Yesu, kwenye maisha yako mapigo hayo yakachorewe mpaka kwa jina la Yesu Kristo. Aibu za watoto zisiwepo, kufa kwa wazazi kusiwepo katika jina la Yesu. Ndugu zako wakaishi umri mtimilifu. Ninaomba upako wa Gosheni kwenye biashara yako, ninaomba upako wa Gosheni kwenye maisha yako, ninaomba upako wa Gosheni kwenye ndoa yako katika jina la Yesu Kristo. Ramasikarabokoria. Roho Mtakatifu, tibua nafsi zao, tibua nafsi zao. Usiku wa leo kuna watu wanaenda kuchora mpaka, wanaenda kuchora, anaambia Mungu nachora mpaka. Aibu hizi mpaka lini? Ninatabasamu huku hadharani, lakini huku ndani nalia. Ninachora mpaka. The land of Goshen was not a blessed land, watu wa Mungu. Ilikuwa ni ardhi ambayo imekaa vibaya. Kwa hiyo Farao wakati anawapa alikuwa amepiga mahesabu. Anauliza ndugu zako wanaokuja wana asili gani? Yusufu anajibu kwa upendo, anasema ni wafugaji. Anasema si hatupendi wafugaji. Nikwambie, Misri sio wafugaji, wao ni wakulima. Kwa hiyo hao ni watu ambao unaona hata hapa Tanzania kuna mashindano katikati yao. Kwa hiyo akasema tuwape kwanza ni kabonde, tutaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Ninajua Mungu atatutoa hapa, atatupeleka. Tutaenda kupangalia. Gosheni ni sehemu ambayo haina muonekano mzuri kwa kuiangalia. Kwa hiyo akaambia ndugu zako wafugaji wakae huko Gosheni, huku kwetu watapata maji. Na Biblia inasema Farao asiyemjua Musa akafa, asiyemjua Yusufu na matendo yake. Bwana Yesu apewe sifa. Alipokufa wakajaa pale Gosheni, wakaongea na wakunga waue watoto wa kiume. Wakunga wakakataa. Upako wa Gosheni ulikuwa unapiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Shifra na Pua wakakataa kuua. Watoto wakawa reserved, na kile kipindi ndo akazaliwa Musa. Musa anakuta historia ya 400 years. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 400. Yeye Musa na Yusufu hawajakutana hata kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akakuta historia kwamba ninatakiwa niwavushe hawa watu. Kuna upako alikuwa anatembelea nao. Naomba upako wa kuepushwa na mapigo 10 ukawe juu yangu, ukawe juu yako, ukawe juu ya watoto wako. Mapigo 10 yatakayokuja popote, mapigo ya kuishiwa. Watakatifu, kuna watu wametajirika kipindi cha corona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameinuka wakati wengine wanadondoka. Ninaomba ukawe wewe kwa jina la Yesu. Kuna watu kipindi ambacho tulikuwa tunaambiwa tuwe tunavaa barakoa, tuwe makini sana. Unajikumbuka ulivyokuwa careless. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye daladala unamkumbatia hata usiyemjua, kila kitu unafanya, lakini kumbe kulikuwa kuna upako wa Gosheni ndani yako, unapiga kelele. Na hichi Kitu nimekisikia sana, upako wa Gosheni, upako wa Gosheni. Ninamwomba Mungu ukatengwe kwa jina la Yesu. Nenda kachore mpaka, nenda kachore mpaka, ukachore mpaka kwa jina la Yesu. Mwambie Yesu, the spirit of joblessness, the spirit of joblessness nimeichorea mpaka. Mwezi huu na mwaka huu nilioingia ndio mwisho. I will not be jobless for less than 2 weeks from now, katika jina la Yesu. I believe you are enough. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Somo lilikuwa ni imani, lakini nimesikia kwa nguvu kubwa sana ongelea Gosheni. Narudi tena kwenye Gosheni. Natamka kwa jina la Yesu Kristo. Najua kuna mtu anatakiwa kutengwa. Ninaomba ukatengwe kwa damu ya Yesu. Kuna vitu vinapiga kila eneo. Kesho deski lako, kesho simu yako, kesho majira kama haya ukawe umezungukwa na upako wa Gosheni. Familia yako ikazungukwe na upako wa Gosheni, ukatengwe na hao inzi kwa jina la Yesu. Ninatamka ndoa yako ikatengwe. Kama kuna majoka yamezunguka vinavyokuhusu, yakazunguke kwa nje ya upako wa Gosheni. Huko kwa nje wakawepo, waendelee kupigania kwa mbali, lakini ndani huko upako wa Gosheni ukakutenganisha. Naongea huo upako kwa jina la Yesu. Marko 9:22 mpaka 24. 22.
Kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 22 mpaka 24 imeandikwa, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Mstari wa 23, Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Mstari wa 24, mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu.
Kanisa sema naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. I believe, help my unbelief. Bwana Yesu asifiwe. Sema tena, ninaamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Watakatifu, huyu baba alijua imani yake haitoshi kumponya mtoto wake. Na mimi leo nakuaminisha katika upako wa Gosheni kwamba mnaweza mkatengwa, na kesho majira kama haya kuna shuhuda nitazipata. Nazisikia ndani zinafurukuta, zinapiga kelele. Ninasikia watu wanaitwa ofisini, wanaambiwa njoo, wanaambiwa tulikuwa tunatafuta sana kupata mtu sahihi. Tunaamini ukikaa hapa we will relax. Tumeshapata wezi, tumeshapata majambazi muda mrefu. Wewe ukisimama hapa tutakuwa na imani. Kama kweli umeokoka, onyesha wokovu wako hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakusaidia ukasimame kwa uaminifu. Unapoona imani imehama, kinachotakiwa kufuata ni kutubia kutokuamini. Amina. Kwa hiyo huyu baba alichokisema hapo, unapomsikia Yesu anasema ukiweza yote yanawezekana, alikuwa anaongelea kuweza imani. Alimaanisha kuwa ukiamini. Maana kama unaamini huyu mtoto, mimi huyu pepo natoa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu pepo natoa. Watakatifu, ninaomba imani yako ikakue kwa jina la Yesu. Naomba imani yako ikarudi sehemu sahihi. Wakati umekaa hapo unamwambia Yesu, help my unbelief, help my unbelief. Saidia, saidia. Mimi nikiomba naomba huku naamini, ndio maana vinatokea. Ninaomba na wewe ukaombe ukiamini. Mwambie Yesu, saidie kutokuamini kwangu. Nimefika hatua ninaomba na nimetabiriwa mpaka nimechoka. Sasa imefika hatua ndani yangu sitaki kutegemea tena mtu. Help my unbelief. Imani yangu ikaweze kuattract maono makubwa katika ulimwengu wa roho. Maturity yangu umeiamini. Ndio maana hata wengine Mungu amewapa uongozi kanisani ni kwa sababu ameamini spiritual maturity yako. Kuna maeneo umepata uongozi kwa sababu Mungu ameamini kilicho ndani yako. Anataka sasa akalete maono yanayolingana na maturity yako. Kuna vitu atakwambia kaa kimya mwanangu, hichi ni cha kwako mwenyewe. Ukiweza kukimeza masaa 24, masaa 42 kinakaa ndani na hutakiona tena kama kinafurukuta kinataka kutoka. Kuna vitu unatakiwa uvimezee, ukae navyo kimya ndani. Mungu akishasema mpaka vitokee ndio useme alishanionyesha. Lakini kuna vingine vinahitaji kuongewa pale pale ili umwepushe mtu na baya. Mungu akakusaidia ukayang'amue. Damu ya Yesu ikakusaidia ukayang'amue. Na waona watu wawili ada karabashandarabusiki.
Karamashikarabosairandarabakuria rikamandorobosika. Na waona watu wawili wanainuka Yada na wanakuwa wakuu sana. Mungu ananiambia hao watu nitawatumia sana, nitaitumia sana mikono yao, nitatumia sana vinywa vyao, nitatumia na wao watakuwa vyombo vya kupuria, nitawatumia kukata, nitawatumia kutengeneza. Mungu ananiambia tena, ongea hicho kitu mara tatu. Natamka kuna watu wawili watainuka Yada, watakuwa watu wakuu sana na watakuwa wanyenyekevu sana, watakuwa ni watu watakaojitoa kwenye kazi ya Mungu kwa nguvu sana, na watatembea na mafuta ya Roho Mtakatifu isivyo kawaida. Kuna mafuta, kuna kiriba cha moto, kuna mtu alimiminiwa na hakijaisha. Kile kilichobaki masalia yanatakiwa kuja juu ya mtu mwingine. Nami naomba masalia ya kwenye chupa ile ile. Ramasika rabakoria. Natamka mara ya tatu, ile chupa ambayo ilimiminwa robo na wewe ukazani amemiminiwa yote, Mungu ananiambia robo tatu iliyobaki ni kwa ajili ya Tanzania. Tuna agano la kiroho, nami natamka yale mafuta kwa mamlaka Mungu aliyonipa yashuke juu ya Yada, yashuke juu ya hao watu, yashuke juu ya hivyo vyombo.
You are a mighty vessel, you are a mighty vessel. Yanda, Rika, Roma, Shata, Rikaria, Korimanda, Korabashataya, Korimanda, Korama, Korakashaya, Rizia, Rilaka, Koramashata, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mafuta, mafuta, mafuta.
Yes. Kandarabasika. Usikate tamaa bwana mdogo. Usikate tamaa rafiki yangu, usikate tamaa. Mungu ananiambia ni wewe, ni wewe, ni wewe amekuitia hicho kitu. Did he not call you a mighty prophet? Did he not call you a mighty prophetess? Did he not call you? Na hicho kitu ulikisikia ndani ukasema Yesu, mimi sitaki kuhudumu madhabahuni.
Akakwambia sio swala la madhabahu, ni swala la kunitii. Alishaongea, nasikia ardhi inatikiswa, nasikia ardhi inatikiswa. Ananiambia hayo mafuta yanaposhuka juu ya huyo mtu yanakata nira, yanakata vifungo, yanakata mizaa, yanakata ukawaida.
Yes. Karabasikiri na ramakuya kandarabashikaramasiki yakoko rikamandorobosaya rapakoria saka koroboshada korobosaya. Mafuta ya Roho Mtakatifu juu ya hao watu wawili. Ndani ya moyo wangu ukisikia kitu nakirudia sana Yada, ni kwa sababu kinapiga kelele ndani yangu. Mungu ananiambia yuko wapi atakayeinuka kama Dr. Reginald, ambaye atalisha tena vilema,
Ambaye atalisha tena wahitaji, ambaye atasaidia tena, ambaye atasoma, atasogea kutoka kwenye hiyo masters kuelekea kwenye PhD, kutoka hapo alipo anafikiria hakuna tena shule, lakini Mungu ananiambia atasoma sana. Njia yake itajaa kusoma, njia yake itajaa miba, lakini atavuka salama.
Korobosi karaba. Njia yake haitakosa miba, na mingine naiona inamdunga, lakini hatashindwa. Watakatifu walioinuka na waliokuwa great mnaowajua huko nje walishapita vipindi vigumu. Angalia, kuna baadhi ya watu hapa hapa Tanzania walishapitia vipindi vigumu, wakataka kufa kabisa, wakala vitu vya kufisha mpaka ngozi za mwili wao zikaharibika, mpaka kucha zao zikatoka, wakaharibika sana, lakini wamesimama tena, wanalitumikia kusudi. Biblia inasema
Daudi akisha kulitumikia kusudi akakusanyika na baba zake. Mbona wewe unataka kukusanyika kabla ya kusudi? Mbona wewe unataka kukusanyika kabla hujatumikia kusudi? Kwa sababu ya uchovu umesema Yesu, bora unichukue.
Orobosaya Karabashandarabaseke, voice of authority, a voice like the voice of God, a voice like a voice of a mighty angel, a voice of a mighty archangel, Archangel Michael, Archangel Michael, Archangel Michael. Karamashata rabasika koroboshata. Kuna watu wanapewa kitu ndani ya ndimi zao, kandabashata rabasike, ndani ya ndimi zao.
Nasema ameweka nguvu kwenye misingi ya mdomo wako, ameweka nguvu wakati unaponena, wakati unapodeclare, wakati unapoongea.
Ramasakaba korobosaya. You are a mighty vessel. You are a mighty vessel. Rudisha imani sehemu sahihi. Kiti ulichokaa kikatikiswa.
Kiti ulichokaa kikatikiswa, ardhi uliyosimama, ardhi uliyokaa ikatikiswa, na wote wakajaa nguvu za Mungu, wakajaa moto wa Mungu. Msimu wako mpya ulioanza jana, msimu wako mpya ulioanza leo, msimu wako mpya ulioanza mwezi wa 10, huo msimu ukatikiswa, misingi ya huo msimu ikatikiswa, roko shata ramasika, misingi ikatikiswa, Roho akashuka, Roho akashuka, akashuka kwa uweza, akashuka kwa nguvu. Vita utakayopigana sio ya kawaida. Ndio maana Mungu anakuandaa. Wewe hujui, unahisi umeitwa tu kuwa mke, mama wa nyumbani. Unahisi umeitwa tu kufanya mambo makubwa, lakini sio kwa ukubwa Mungu anayoyataka ndani. Ndio maana anataka kufanyia total transformation. Anabadilisha kila kitu. Nasikia anga limetibuka, naona anga limetibuka, alafu nasikia Archangel Michael. Huyo malaika hatumwi kwenye assignment ya mtu yoyote. Anatumwa kwenye assignment za watu wakubwa. Anatumwa kwenye assignment za watu wenye moto wa ajabu, watu wenye vita za ajabu, wenye vita za majenero. Wanatumiwa kulindwa na majenero, wanatumiwa kulindwa na majenero. Rama, rika, rika, korimanda, korimanda, korishi, koriki, korishiki, koromushata, karama, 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 karaba, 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 koro, kirakashata. Yes. Wenye vita ya majenero, wenye vita ya majenero wanalindwa na majenero. Wenye vita za majenero, wanaopigana na majenero wanalindwa na majenero. Rakoko ya saka kanda la bashata korimanda korisikiamanda koriama kiramaya. Wewe unafikiri kwa nini Danieli alipokuwa anaomba akutuma malaika mwingine, akatuma malaika mkuu Gabrieli wa taarifa? Alipopita anga likawa gumu. Alipotuma message mbinguni, wamenizuia angani. Mungu akasema na kutumia mkuu wa wakuu wa majeshi ya mbinguni, kwa sababu kesi yako ni kubwa. Ndani yako una taifa, ndani yako una taifa kaka, ndani yako una taifa kijana, ndani yako una taifa dada. Hiyo nyota sio ya kawaida, hicho kipawa sio cha kawaida, hicho kibali sio cha kawaida, huo unabii sio wa kawaida. Orama, oria, orakashata, orama, orashaya, orikama, karama, korabashata. Yes. Kitu kilicho ndani yako, you are carrying a nation in you. Mariamu aliyemzaa Yesu, ukipishana naye barabarani siku ana mimba, unaweza ukazani ana mimba tu ya kawaida, ana mtoto tu wa kawaida ndani, lakini ndani ya tumbo lake kulikuwa na Mungu. Ndani ya tumbo lake kulikuwa na Mungu. Watakatifu, kuna watu tunapishana nao, tunadhani wana mimba za kawaida, tunadhani wana huduma za kawaida, lakini ndani yao ni Theotokos. Nilikwambia maana yake ni kibebeo Mungu. Wamembeba Mungu ambaye anasubiri miezi 9, akitoka atamsaidia hata yule aliyembeba. Rama riki ramashata, ndani yako kuna taifa, ndani yako kuna taifa, ndani yako kuna mataifa, ndani yako kuna mataifa. Karama, karama, karamashata, risha, risikiti, karianda, koriamanda, rikarama, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu ninatibua hilo taifa ndani, ninatibua hilo taifa ndani. Tanzania mpya iko ndani yako, Tanzania mpya iko ndani yako, Tanzania mpya. Yes. Usizuie hiyo lugha, usizuie, usizuie. Ukimsikia Roho anashuka, Biblia inasema msimtweze unabii wala msimzuie Roho Mtakatifu. Anasema ramando yakusha karamanda rikamama riziki. Kuna watu wana taifa ndani, kuna watu wana taifa ndani. A new Tanzania is inside of me, a new ministry, a new prophet is inside of me, a new mighty man of God. Kandaba, kandaba, misingi, misingi. Hayo machozi yako ya uchungu yatafanyika kitu.